Hizi gisi tumejiandaa vizuri. Mwalimu katufanyisha mazoezi mazuri na wachezaji wako vizuri, kila mtu amejiandaa kwa mechi ya kesho, na inshallah Mungu akipenda kesho tunapata matokeo mazuri. Hakuna pressure yoyote inaweza kuwa ipo kwangu hata kidogo. Mara ya kwanza tulikutana nao nilikuwa kwenye timu ya Simba, lakini hivi tunaenda kukutana nao tena niko kwenye timu yangu nyingine ya mpya Coastal Union. Na nina imani kabisa tutafanya vizuri, nitafanya vizuri kwenye timu yangu ya Coastal Union dhidi ya mchezo wa Yanga. Kwa hiyo tutakuwa tunaikaa tunaongea, tunawapatia morali kwa watu kama wachezaji wenye unakuta hawana ile experience wala ndio mara ya kwanza wanakutana na timu kubwa kama Yanga. Wakati tunaikaa tunaongea sana, tuko kwenye familia, lazima tutaongea vizuri. Na mwalimu wangu alionifundisha panapita kama miaka mingi sana, kama 8. Mimi nanifurahisha kwenda kukutana tena naye kwa saizi. Na nitamuonyesha, naenda kumuonyesha ili nimuonyeshe kama ningali yule mchezaji yule mule alikuwa anafundisha ngali papita miaka 8.
Swali la mwisho? Hakuna swali? Nikupe tena upendeleo. Karibu.
Morali yenu wachezaji kwa ujumla na hali ikoje kuelekea mchezo?
Wachezaji wako vizuri sana, wako na morali kubwa sana, iko juu sana.
Okay, nahodha, labda sema na mashabiki ambao mwalimu pia amezungumzia wanapiga kigomo chao kwenye jukwaa la kaskazini. Wamekuwa na support zaidi Coastal Union katika mechi za nyumbani na ugenini. Kesho katika ardhi yenu ya nyumbani, nyumbani ugenini, mnawaambia nini mashabiki wenu na kipi wategemee?
Napata nafasi kwanza ya kuwashukuru kwa mchezo wa KMC, walikuja kutusapoti, na washukuru sana. Na kwa mchezo wa kesho nawaomba wakuje kwa wingi sana, waje kutusapoti, na imani kabisa Coastal Union itafanya vizuri. Naomba waje kwa wingi sana.